Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Jiwe la tano, mamlaka. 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 Power and authority. Authority to do. Hello. Pale pale Injili ya Luka 9:1. Yesu akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka. Kwa jiwe la tano ni uwezo na mamlaka. Kuna watu wameokoka lakini hawana uwezo, hawana mamlaka. Mimi niko hapa, niangalie, mimi nina uwezo na nina mamlaka. Ndio maana nikikemea pepo wa aina fulani, hata kama yuko mita 200, anachukua mweleka wa maana kwa jina la Yesu. Kiongozi mwenye mamlaka akitoa mamlaka, akitoa amri, amri yake natii, wanaitii. Kwa mamlaka tuliyo nayo ni ya kuamuru milango ya kuzimu yote ipate kushindwa. Ongeza makofi ya shangwe. Kwa mamlaka tuliyo nayo katika jina la Yesu ni mamlaka kubwa kuliko mamlaka zote. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 10, Yesu alipokwisha kuwapa uwezo na mamlaka, akawatuma watu 70, wakaenda wawili wawili. Haleluya. Wakamwakilisha Yesu kula alipokuwa anakusudia kwenda. Wakahubiri, wakaombea. Ukisoma Luka 10:19, wakarudi sasa wanamwambia mwalimu, hata sisi, sema hata mimi, weka mkono kifuani, sema hata mimi pepo wananitii kwa jina lako Yesu. Watu hawa wanarudi na ushuhuda. Walikwenda wakati wanajua hawataweza, wakashangaa wakati wanakwenda wakayaweza mambo yote. Nami nataka nikutie moyo, nenda kwa jina la Yesu, kahubiri kwa jina la Yesu, kaombee kwa jina la Yesu, fanya biashara kwa jina la Yesu. Oh my God, ingekuwa ningesema amina ya maana. Wakaenda kwa jina la Yesu, wakakemea mapepo yakatoka kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo hatuendi kwa jina la babu, hatuendi kwa jina la bibi, tunakwenda kwa jina la Yesu. Wagonjwa wawe wazima, viwete wakatembee, viziwi wakasikie. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakashangaa. Na watu mama watakushangaa. Wewe uliyedharauliwa watakushangaa. Wewe aliyekubeza watakushangaa. Ulikuwa yawezi, sasa unakwenda kuyaweza kwa jina la Yesu Kristo. Daudi akiwa amekamilika, Mfilisti anatokea mbele zake, anamwambia, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Biblia inasema Goliath akamlaani Daudi. Halo. Goliath akamlaani nani? Naongea na wewe, huyo awache aende zake. Goliath akamlaani nani? Narudia tena, Goliath akamlaani nani? Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Nami natangaza wako wakulaanio leo, hizo laana zao kwa damu ya Yesu zinaondolewa kwako, zinaondolewa kwako, zinaondolewa kwako. Hata kama ulilaaniwa na aliyekulaani kafa, nasema leo barikiwa kwa aliyefufuka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.